Nakukaribisha kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Maelezo TV katika kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki tunakusomea maoni ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa katika posti mbalimbali zinazowekwa na msemaji mkuu wa serikali kupitia kurasa zake rasmi. Inaweza ikawa ni Twitter, Instagram ama Facebook. Kama ukufuatilia vyombo mbalimbali vya habari, hata kama ulifuatilia jana, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi alikuwa na mkutano na waandishi wa habari kwa lengo kubwa la kuwahabarisha Watanzania, kuhabarisha umma juu ya masuala mbalimbali yanayotekelezwa na serikali katika mwezi huu wa tisa, ukiwa ni utaratibu wake wa kila mwezi kujulisha umma wa Tanzania shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali, hususan ile miradi ya maendeleo. Katika ukurasa wake wa Instagram ambao ameposti hiyo jana baada ya mkutano wake na waandishi wa habari, sehemu mojawapo ya posti yake inasema hashtag Tanzania Updates, katiba sio gazeti. Ufafanuzi kuhusu ushauri aliopewa DPP katika utekelezaji wa vifungu vya sheria ya plea bargain. Emmanuel Isaac 08 anasema nyie fanyeni kazi. Lengo lao hawa wanasiasa ndio nalielewa sasa. Walitushawishi wataleta maendeleo. Sasa maendeleo yanaletwa, kazi kukosoa tu. Upinzani Tanzania ni kuchochea chuki kwa wananchi kuichukia nchi yao. Haya, UVCCM underscore mkoa underscore wa Geita, brother labda anasoma kwa skimming. Haya, mwanazuoni underscore Mtanzania yeye anasema nimeipenda zaidi. Hata baadhi ya wanataaluma wanatafsiri sheria mama, yani katiba hakiharakati na kuupotosha umma wa Watanzania. Naunga mkono, ni kweli kabisa, na lenyewe ni tatizo sana kwa kuzingatia ukweli kuwa Watanzania wengi hawana uelewa mpana wa masuala ya sheria, lakini taratibu ujumbe hivyo unawafikia walengwa. Good work, anamalizia kwa kimombo kwa msisitizo pale. Haya, Mgaya Andrew One anasema asante kwa ufafanuzi, maana da kuna watu wanajua kila kitu mtaani, wachumi wao, wanasheria wao, siasa zao. Taifocus underscore company yeye anasema pigeni kazi sasa, tumewakubali. Mtazamaji wa Maelezo TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki leo kinakujia kutoka hapa hapa idarani, idara ya habari Maelezo, ghorofa ya 5, jengo la PSSF, ndio tuko hapa. Pauleria 326 yeye anasema sahihi kabisa. Haya, Mesrin Mlela 234 anasema imeeleweka mzee. Haya, kama ni harakati acha wafanye, sisi tunasimama kwenye katiba na sheria. Haya, Francis Nyamelanda anasema endelea na misimamo hiyo hiyo ya kuisemea serikali katika kweli na haki, kwani siku hizi wanasiasa wanatafuta kiki na kudandia treni kwa mbele, hivyo tutawachapa viboko. Haya, mpaka wapagawe. Na hii ndiyo serikali ya awamu ya 5 ya JPM, rais wetu. Na mtazamaji wa Maelezo TV, kwa meseji hizo mjarabu, mimi nahitimisha kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Mada ya leo imetoka katika mkutano wake wa jana na waandishi wa habari, ambapo kama ilivyo kawaida anatoa maendeleo ya masuala mbalimbali, hususan ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa serikali kwa kila mwezi. Asante sana uliyechukua muda wako kutoa maoni yako katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali. Hakika wewe ni balozi makini.